Tukitoka hapo tuangalie taarifa nyingine ambapo waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema anaamini bado kuna fursa ya majadiliano nchini Ethiopia na kwamba pande zote zinaiona hatari inayoletwa na mzozo. Khadija Riami anasoma taarifa kamili kutoka Silver Spring, Maryland.
Ethiopia.
Akiongea hapa Washington katika mkutano wa wanahabari akiwa pamoja na waziri wa mambo ya nje wa Ukraine, Blinken alisema kuwa na matumaini kwamba diplomasia itafanya kazi kumaliza vita nchini Ethiopia. Amesema amekuwa na mawasiliano na mwakilishi maalum wa Umoja wa Afrika, Rais wa zamani wa Nigeria Olusegun Obasanjo, pamoja na mwakilishi wa Marekani katika eneo hilo Jeffrey Feltman.
Ethiopia. We're in very close contact with former Nigerian President Obasanjo, who is leading the effort on behalf of the African Union to mediate the crisis in Ethiopia.
Kwanza, Ethiopia tuna mawasiliano ya karibu sana na rais wa zamani wa Nigeria Obasanjo, ambaye anaongoza juhudi kwa niaba ya Umoja wa Afrika kupatanisha pande zote katika mzozo nchini Ethiopia, na tunasikia kutoka kwake pamoja na kujihusisha kwa mwakilishi wetu Jeff Feltman.
And so hearing from him, as well as the engagement of our own special envoy, Jeff Feltman,
Naamini pande zote zinaona hatari inayosababishwa na mzozo huo.
I believe that all sides
Vyombo vya usalama nchini Ethiopia wamewakamata na kuwatia ndani takriban madereva 70 wa magari makubwa yanayopeleka misaada ambao wamepewa kandarasi na Umoja wa Mataifa katika muda wa wiki moja iliyopita. Umoja wa Mataifa umesema Jumatano tangu serikali ilipotangaza hali ya dharura, vita vimesambaa na njaa imeongezeka, kwa mujibu wa shirika la habari la AP. Ikiwa ni hatua ya karibuni baada ya awali kuchukua hatua dhidi ya wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa ambao waliwafukuza na pia kuwatia ndani takriban wafanyakazi 16 wa ndani, mivutano ikiendelea kwa kile ambacho Umoja wa Mataifa imesema ni vizuizi vya kibinadamu katika mkoa wa Tigray nchini Ethiopia.
The current numbers that I have is that at least 9 staff members are currently detained.
Idadi ya watu ambao nilionao ni kwamba walau wafanyakazi 9 wa Umoja Mataifa hivi sasa wako ndani. Tunaendelea kufanya kazi na kujihusisha na hilo na kutaka kuachiliwa kwao.
Continue to work and engage with the government to secure their release. They've also
Sisi pia tumewasiliana na Umoja Mataifa kuhusu madereva wa magari makubwa ambao pia wako ndani.
received reports that at least 70 people who've been contracted by the UN to drive trucks have also been detained.
Wamepewa kandarasi na wote Umoja wa Mataifa na NGOs. Tunataka waachiliwe.
Ukamataji ni changamoto kubwa katika juhudi za kufikisha misaada ya kibinadamu kwa mamilioni ya watu huko Tigray ambao mpaka hivi sasa hawajapewa misaada wanayohitaji sana, ikiwemo chakula, dawa na mafuta tangu jeshi la Ethiopia lilipoanza kuushambulia mji mkuu wa Tigray hapo Oktoba 18. Hata kabla ya hapo ni asilimia 15 tu ya magari yaliyokuwa na misaada inayohitajika sana kuingia Tigray tangu katikati ya mwezi Julai, umesema Umoja wa Mataifa.
These people, as far as we know, are detained in various police stations.
Watu hawa kama tunavyojua wako ndani katika vituo tofauti vya polisi mjini Addis Ababa.
Trying to get clarity, trying to get people out.
Tunajaribu kupata ufafanuzi, tunajaribu kuwapata watu na tunajaribu kupata idadi maalum katika sehemu ambako mara nyingi mawasiliano ni changamoto ndani ya nchi na kati ya hapa na Addis Ababa.
And we're trying to get exact numbers in a place where communications are challenging between.
Vita katika nchi ya pili yenye watu wengi sana barani Afrika vimeua maelfu ya watu na kuwakosesha makazi mamilioni. Hivi sasa majeshi ya Tigray ambayo yalikuwa yakitawala katika jeshi la taifa kwa miaka 27 kabla mivutano ya kisiasa na Abiy, mshindi wa tuzo ya Nobel mwaka 2019, hivi sasa wanaelekea mji mkuu wa Ethiopia.
is an opportunity, I hope, for everyone to pull back, to sit down, to get a halt to what's happening on the ground, and ultimately to produce a ceasefire, to have access for humanitarian assistance, and over time to negotiating a durable political resolution.
Kuna fursa, nina matumaini watarudi nyuma, watakaa chini na kusitisha kile kinachotokea huko, na hatimaye tutapata sitisho la mapigano ili tupate nafasi ya kutathmini hali ya kibinadamu na kuanza mashauriano ya kupatikana kwa suluhisho la kudumu la kisiasa. Nadhani kuna fursa muhimu kwa sababu njia mbadala ya vita nchini Ethiopia inaweza kuvuka na kwenda katika nchi nyingine katika eneo hilo.
And I do think there's an opportunity born of necessity, because the alternative of
Ni vyema kila mtu awe makini na sote tuwe na wasiwasi na hilo.
conflict that overtakes Ethiopia, spills out of the country into the region, should be sobering to everyone and all concerned.
Hapa tulipo na katika sehemu nyingi nyingine, hakuna suluhisho la kijeshi ambalo linaweza kupatikana miongoni mwa pande zinazozozana.
Juhudi za haraka za kidiplomasia zinazofanywa na Umoja wa Afrika na Marekani kwa ajili ya sitisho la haraka la mapigano na mazungumzo zimeripotiwa kuwepo na dirisha dogo la fursa hiyo wiki hii, lakini msemaji wa majeshi ya Tigray Getachew Reda katika tweet yake jana Jumatano amerejea kusema kwamba juhudi nyingi ni kuhusu kumwokoa waziri mkuu wa Ethiopia. Juhudi hizo zikishindikana kuzungumzia hali yetu na kuchanganya tena masuala ya kibinadamu na yale ya kisiasa, ni dhahiri hakuna kitakachofanikiwa. Khadija Riami, VOA, Washington.